Angalia, siku zote ukitaka kutoa, sisi twakosea sana katika utoaji. Kuna watu mashallahu hulisha mayatima wote, uko sawa, uko sawa, lakini siye mbora katika kutoa. Kuna watu huangalia wajane, uko sawa, lakini siye mbora katika kutoa. Kuna watu huangalia maustadhi na mashehe, kama wake maustadhi na mashehe ndio husahauliwa, ni uzuri sana. Waadhini ni uzuri sana, lakini Mwenyezi Mungu sana wa kutupangilia mwanzo ni nani wa kupewa. Wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba, mwanzo familia yako. Atoa yoyote ikiwa mwanzo hatoi kwa familia yake, hajatoa kwa mahala pazuri zaidi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja aliulizwa na sahaba akamwambia, ya Rasulullah, indi dinar, mimi na shilingi 100 nimpe nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, anfiqhu ala ahlika, mpe mkeo mwanzo. Kwanza mpe mkeo. Ha? Mkeo. Kuna watu hawajui kuwapa wake zao sadaka. Sadaka kumpa mkeo ni sadaka pia. Ukimpa mkeo sadaka nzuri, mpe mkeo. Wewe safaradhi humpi, ya mahitaji ya lazima humpi, utampa sadaka wewe kweli? Fahali wewe? Ngoja nitoe sadaka sasa, inshallah Mwenyezi Mungu anitengeze mambo yangu ngazenge maskini. Na mke wako ni muhitaji, mpe mkeo mwanzo, anfiqhu ala ahlika, mpe mkeo. Sahaba akamwambia Mtume swalla sallam, indi ukhra, nina nyingine. Mtume akamwambia anfiqhu ala waladika, mpe mtoto wako. Mwanao ana shida, mwanao ana mahitaji, mwanao ana haja. Mwanzo hakikisha kabla hujampa maskini wa njiani, hakikisha nyumbani umeondosha matatizo, madamu ni matatizo. Sahaba akamwambia indi ukhra, ninayo nyingine. Akamwambia anfiqhu ala khadimak, mpe mtumishi wako nyumbani, yule anayetumika. Sahaba akamwambia indi ukhra, ninayo nyingine. Akamwambia anfiqhu ala walidaika, wape na wazazi. Wazazi wamekuja daraja ngapi? Ya nne. Si mimi haya. Pengine mtu atasema, je, mtumishi mbora kushinda wazazi? Ni kwamba kawaida hutopata wewe mpaka kuwapa wazazi, ila wazazi ulioondoshea shida mwanzo. Sasa hichi ni cha ziada. Wazazi huwapi kuondoshea shida? Wa ila wewe ikiwa humpi mzazi wako, ila wakati mzazi akiwa na shida, wewe ndio una shida kubwa. Yoyote anayempa mzazi wake wakati wa shida, ajue yeye ndo mwenye aibu. Mzazi wako akwambia, mwanangu, ukiwa na senti huna haja kuita mama wala baba. Huna adabu wewe, una heshima, huna murua. Wangoje mpaka mzazi wako. Yani wewe hujui hali ya mzazi wako. Kuna watu hawajui hali ya wazazi wao. Sasa Mtume amemweka mzazi huku, haimaanishi kuwa mzazi ashindwa na hawa, la, yamaanisha mzazi ulimuondoshea shida mwanzo, lakini sasa mpe ni kama marupurupu. Hii hadithi yaonesha umuhimu wa kutoa sadaka ndani ya familia, na kuna watu wengi hawaijui hii. Sasa haya masiku 10 kuna watu mashallah hamu yao takuwa edu kugawanya mitee barabarani lakini familia yako angalia wewe, nyumbani kwako kwanza kumekamilika? Maanti zako hao, makhalati, mashangazi, maami, ndugu, mwanzo anza familia. Wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba, wale ambao wana ujamaa na wewe, kisha ndio waliatama. Lakini leo sisi twaona mayatima ndio kila kitu ushinda familia. La, kwa nasi ya Qur'ani Mungu angemweka wa pili, Akatanguliza familia, ila ajua umuhimu wa familia kuliko yatima. Si mimi nilomsababishia ule kuwa yatima, alomsababishia nani? Allah. Na ni nani alomfanya fulani awe ami yangu? Allah. Kwa hiyo mtambue huyo alokutambulisha naye Mungu. Huyu mpaka akawa ndugu yako ni Mungu ametaka nyinyi muwe ndugu. Kwa hiyo peana haki. Haya masiku 10 kuna watu hufanya kheri sana lakini wakasahau familia, na ni makosa, ni makosa makubwa sana. Kama wataka kufanya kheri mwanzo, ibda binafsika thumma man taulu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema anza mwenyewe nyumbani mwanzo, angalia vipi wewe familia yako yaishi. Wewe watoka na michele ndani ya nyumba kwenda kusaidia wengine, kwako kwa pikwa sima, kama kwa mapenzi sawa, lakini wata tutoe sadaka, sadaka toa pale pale. Anfiqhu ala ahlika, toa utoe nyumbani. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam amejalia sadaka hata ma taj'ala fi mraataka, hata kile unachomlisha mkeo chajaliwa ni sadaka. Kuna watu henda kuwapeleka marafiki out, lakini hapeleki familia out. Wakosa ni thawabu, lakini thawabu yenyewe wapata grade ya chini, lakini ukienda na familia yako out ndo first. Kwa hiyo kuwa funguka akili, funguka mawazo. Laisa albirra, birra ndo hini, walakin albirra man amana billahi